Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu hii nzuri kabisa ya Tamaa Ilinipeleka Kisiwa cha Majini. Hii ni simulizi nzuri sana, simulizi ya kweli kabisa ambayo ndugu yetu Jackson Abel amepitia. Tunaingia sehemu ya pili na nikukaribishe sana kuweza kuendelea kuifuatilia simulizi yetu. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kujihakikishia kupata simulizi zetu kwa wakati sahihi. Tulipoishia katika sehemu ya kwanza ni pale ambapo Jackson amepelekwa kukutana na mashetani, lakini mashetani hayo yanataka yampatie kazi Jackson ili aweze kurudishwa duniani na kuitekeleza kazi hiyo, ambapo pia tuliona alipelekwa katika chumba na kuonyeshwa jinsi watu wanaokataa maagizo ambayo wanapewa wanavyofanywa, yaani wanapoteza maisha yao. Na mwisho kabisa tukaona ameambiwa anyooshe mikono, akavishwa pete na kukalishwa katika kiti, ambapo baada ya muda kidogo alifunikwa mtandio mzito, na baada ya kufunuliwa mtandio huo akajiona amekuwa ni mtu mwenye nguvu zaidi, mwenye hasira zaidi, na amekuwa anajiona mtu wa tofauti na jinsi alivyokuwa hapo awali. Je, ni kitu gani kitaendelea katika sehemu hii ya pili? Nikukaribishe sana tuweze kufahamu. Baada ya maneno yale, akaniambia nikae kwenye kiti kimoja kizuri sana kilichokuwa kulia kwa ule mnyama. Nilikaa. Nilipokaa, yule shetani alitoweka kwa sekunde chache na kurudi na vazi kama mtandio mzito wa kifalme. Akanifunika pale pale nilipokuwa nimekaa kwenye kiti. Alipokuja kunifunua, nilijihisi kama kiumbe kingine kabisa. Nilijiona mwenye nguvu sana na nilikuwa na hasira sana. Nilitupa macho yangu mbele. Niliona dunia ikizunguka mbele yangu na niliona watu wa kila lugha, kila ukoo, kila taifa wakiwa wanaonekana mbele yangu. Umepewa nguvu ukaisambaratishe dunia, wakaaji wa nchi wawe wana wa Jehanamu. Ilisikika sauti nzito sana ikisindikizwa na mtikisiko mdogo wa eneo lile lililokuwepo. Nilipoangaza kila upande, niliona mamia ya viumbe mbali mbali wakiwa mbele yangu. Walisimama. Nikawa nasogea mbele huku nikiwatazama wale viumbe kwa chuki sana, bila hata kujua sababu ya kwa nini nipo vile. Nisikilizeni nyinyi watumwa wa shetani. Kazi yenu ipo mbele yenu na ni lazima muifanye kwa ufasaha. Vinginevyo nini kitatokea? Nafikiri mnakijua, na hii ni amri kutoka kwa mkuu wa giza. Tumeelewana? Niliongea maneno hayo kwa msisitizo na ghadhabu ya hali ya juu. Nilikuwa naongea bila hata chembe ya mzaha. Lakini kwa upande mwingine nikawa najishangaa, haya mambo ninayoongea nimepata wapi mimi? Muda wa kurudi duniani umefika. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke mrembo ikiniambia kutoka nyuma yangu. Niligeuka nikamtazama, kisha nikaachia tabasamu la chuki ambayo hata sikujua kwa nini nilikuwa na hasira sana kiasi kile. Basi nilipiga goti moja chini, nikaongea maneno ya siri na kufuru, kisha nikatoweka kutoka eneo lile. Ghafla nikawa naibuka taratibu kutoka ardhini huku nikisindikizwa na moshi mzito. Nilitokea ndani ya jumba moja kubwa sana la kifahari, kwa mwonekano unaweza kusema ni kasri ya kifalme. Hapa ni wapi? Nilimuuliza binti aliyekuwa mbele yangu akitabasamu baada ya kuniona. Nairobi, Kenya, alijibu kwa bashasha. Kwa nini Kenya na sio Tanzania? Nilimuuliza, maana nilijua wazi anajua kwa nini mimi nitokee pale badala ya nyumbani Tanzania. Na nilimuuliza kwa vile nilijua fika kuwa hakuwa binadamu wa kawaida, kwa kuwa macho yake Yalikuwa kama ya mdoli, yakielea tu na kupepesa bila kupiga kope. Na aliposimama alikuwa kama mtu anaelea angani. Kuna sherehe inakupasa uihudhurie jioni ya leo. Kwa vile sasa hivi ni mchana, itakubidi upumzike ndani, ila jioni utaenda kwenye sherehe, alisema yule mwanamke. Hiyo sherehe inahusu nini? Niliuliza. Kuna wanachama wapya leo wanasimikwa rasmi kuwa wanachama na kiongozi mpya anaapishwa leo. Kwa hiyo inakupasa uwepo ili kusimamia zoezi zima. Lakini nilitaka kusahau, kabla hujapumzika, ilikuwa ni vizuri kwanza ukatoa kafara kabla jua halijawa kali, alisema. Lakini kwangu kutoa kafara haikuwa stori nzito, ila shida wa kumtoa ni nani? Naipata wapi hiyo kafara? Nilimuuliza. Sijajua, ila kwa nchi maskini kama hizi upatikanaji wa kafara ni rahisi sana, tofauti na nchi zilizoendelea, alisema. Kivipi rahisi? Sijakuelewa. Kitu kidogo tu. Wazazi wa Kiafrika huwa hawajali kabisa watoto wao, hasa wazazi wa kipato kidogo. Hawa huwaachia watoto zao wasambae mitaani. Kwa vile hawa watoto huwa wamesongwa mawazo, hutafuta chochote kiburudishacho na hutoa ndoto za kusaidiwa. Kupitia msaada utakaowapa, basi na wao watakupa msaada. Alisema hivyo na wote wakaangua kicheko, kwani niliona amenipa wazo zuri sana. Na kwa muda mchache tu stori za mauaji na umwagaji damu zilikuwa zikinivutia sana na kunifanya hata nitabasamu mwenyewe, kwani roho yangu ilijisikia kuchangamka sana pale ninapoona au kusikia matatizo yametokea na watu wameuliwa katika tukio fulani. Mazingira ya nyumba ile kwa nje yalinifanya nibabaike kidogo, kwani yalikuwa mazuri sana. Kulikuwa na gari nzuri za majani na maua, na kwa mbele kidogo kulikuwa na pambo la maji likitupa maji vizuri kama maji yanayotoka katika mlima na kushuka chini. Tulipiga hatua mpaka kwenye parking ya gari. I say, hapa kulikuwa na gari za kifahari tu. Jambo lililonishangaza ni pale nilipoona Maybach Presidential Car ikiwa moja ya gari zilizokuwepo ndani ya ile parking au tuseme yard. Tutumie presidential car, nilisema huku nikimtazama yule mwanamke usoni. Usijali, yote ni yako haya, alisema. Yangu mimi? Nilimuuliza huku namtolea macho. Ndiyo, hujui sasa hivi wewe sio mtu wa kawaida. Najua aisee. Sawa basi, endesha tukatafute msaada. Niliongea kwa utani na wote tukacheka tena. Yaani kiufupi, stori za kuua na kumwaga damu zilikuwa zikinifanya nijisikie vizuri sana na mwenye furaha, na nilijiona nikichangamka kabisa. Tuliingia ndani ya ile gari ya kifahari taratibu, tukaanza kuondoka. Tulipolikaribia geti lilijifungua lenyewe na sisi tukatoka kwa mwendo mkali kidogo. Wapi tunaelekea sasa? Nilimuuliza, maana mimi nilikuwa mgeni Kenya, sikujua hata mitaa. Usikamie kazi basi, tuifanye taratibu na urelax. Nchi maskini hizi hupaswi kuwa na stress, aliniambia huku akitabasamu, na mimi nilifuatisha kwa kicheko kwa mbali kama kusapoti. Alitembea kwa umbali kama kilomita 5 hivi na akapaki gari pembeni. Vipi, kuna shida? Nilimuuliza baada ya kupaki gari. Mtaa usioeleweka ambao ulionekana kweli wanakaa watu maskini, lakini nilihisi huenda tumefika tunapopataka. Angalia pale, alinionyesha kwa kidole kabla hatujateremka kutoka garini. Walikuwa ni watoto wakichezea matope. Kwa mwonekano walikuwa wamechafuka sana kama hawana waangalizi. Tushuke, alisema yule mwanamke. Nikafungua mlango Nikazunguka upande wake nikamfungulia mlango, akateremka. Basi kitendo kile kiliwavutia wengi waliokuwepo eneo lile. Aisee, hayo ndio maisha ya mabwenyenye, aliongea kijana mmoja aliyekuwa na wenzake wakitutizama. Mambo zenu akina kaka, alisalimia yule mwanamke jini niliyokuwa naye. Nzuri tu sister, waliitikia wale vijana, huku wakimtolea macho kwa jinsi alivyokuwa akivutia kwa uzuri wake. Mimi na mume wangu tulikuwa tuna shida, alisema. Shida gani? Waliuliza wale vijana. Kama hamtajali, tuliomba tuongozane na vijana watatu, kuna kazi kidogo nyumbani, alisema yule mwanamke, na mimi nilikuwa kimya nikiwatazama tu. Okay, sio mbaya, wacha tufuatane, walisema wale vijana, huku kila mtu aking'ang'ania kuchukuliwa, maana kwao waliona kama fursa. Basi mimi nikawa na tabasamu mwenyewe. Wewe, wewe na wewe, nifuateni, aliongea yule mwanamke akiwabagua wale vijana. Walitufuata mpaka kwenye gari wakaingia, lakini sisi tulibaki nje, kwani kuna kitu nilitaka tujadiliane, maana sikuelewa kidogo. Inakuwaje ubebe hawa vijana sasa? Huoni kuwa watatusumbua? Mimi nilidhani tutachukua wale watoto, nilimuuliza. Hujui au hivi utaendaje kuvamia nchi fulani na usipambane kwa? Sikiliza, hao vijana unaowaona tuliowachukua ni vijana wenye ushawishi hapa, na pia hawa wakiwa upande wetu kwenye huu mtaa hakuna kitakachopona. Lengo letu sio tu kupata kafara, hata kuharibu jamii pia ni lengo letu. Ona kama sasa tutaua ndege wawili kwa jiwe moja, alisema yule mwanamke. Sijaelewa, nilisema. Ingia kwenye gari utaelewa mbele, alisema huku akinitazama nimfungulie mlango. Nilifungua mlango akaingia ule upande wa abiria nilipokuwa nimekaa mimi awali, na akanitaka nikaendeshe mimi. Tuliondoa gari taratibu kutoka eneo lile mpaka kwenye eneo ambalo yule mwanamke alinielekeza nielekee. Lilikuwa ni jumba kubwa sana ambalo tuliingia, tuseme ilikuwa ni kama hoteli hivi. Tulishuka garini na kuelekea kwenye moja ya meza zilizokuwa nje ya lile hoteli. Kazi gani? Waliuliza wale vijana. Tukae kwanza kisha tuongee taratibu, msiwe na moto. Niliongea kwa sauti ya chini ya benzi na kuwafanya watulie. Najua maisha ni magumu, ila nataka niwasaidie, lakini kwanza na nyinyi mtusaidie, aliongea yule mwanamke kabla mimi sijafungua mdomo wangu. Utatusaidiaje au unataka kutupa kazi? Waliuliza. Ndiyo, kazi nataka niwape, ila kwanza lazima muwe na ujasiri na uwezo wa kutunza siri, alisema yule mwanamke. Hilo sio tatizo, sisi tunaomba kazi, tupe hiyo pesa. Mimi nawapa pesa, nyinyi mfanye kazi, alisema yule mwanamke huku akiniangalia usoni kuwa niingize mkono mfukoni niwape pesa. Lakini katika kumbukumbu zangu mimi pesa sikuwa nayo kabisa kwa muda ule, lakini aliponitazama sana nilifanya alichokitaka. Nilipoingiza na kutoa nilishangaa hata mwenyewe, mabunda ya pesa za Kenya zilikuwa mezani pale. Chukueni hizo milioni 1 Kenya shillings. Kwa hiyo tunaomba mkatuchukulie watoto wawili pale mtaani kwenu, na sisi tutakuwa tukiwasubiri kama mita 100 kutoka pale mtaani kwenu, alisema yule mwanamke. Ah, haina shida, walijibu wale vijana baada ya kuiona pesa mbele ya macho yao. Chukueni muende, sisi tutawafuata kama dakika 10 hivi zijazo. Basi wale vijana walinyanyuka wakachukua pesa zao na kuondoka. Wasiamini kile kilichotokea ndani ya dakika chache. Kama tungewachukua sisi wale watoto na wasionekane tena, basi ungesakwa wewe, maana wale vijana wangetoa siri ya kile walichokiona sasa hivi. Wao ndio watafanya hiyo kazi ya kuwachukua, alisema yule mwanamke, na kunifanya nistaajabu alivyo na mbinu za kuvutia.
Tuliongea yote hayo tukiwa tumekaa pale pale mezani wawili tu. Vipi, hoteli lote hili hakuna hata mhudumu? Niliuliza, maana nilivyojua ukikaa tu hotelini haipiti dakika mhudumu hutokea. Sasa pale karibu dakika 5 zinaisha, hakuna chochote kinachoendelea. Subiri, ukitoa kafara kuna vitu vitaongezeka, utaona vitu vya zaidi ya kawaida, alisema. Tuondoke, nilisema, maana ndani ya hisia zangu nilipata taarifa kuwa wale vijana walishawachukua wale watoto na wanatusubiri sisi. Nilipiga goti moja chini na kuongea maneno ya siri na kufuru, kisha akafuata yule mwanamke. Tulitoweka lile eneo kwa nguvu ya upepo na kutokea nyuma ya wale vijana. Hongereni kwa kazi, niliwasabahi. Mama walistuka sana, kwani kwa ujio ule wa ghafla binadamu yoyote yule angelistuka tu, kwani hakuna ushahidi wowote unaoonyesha kuwa kuna sehemu tumetokea. Maana lile eneo mtu akitokea popote pale ni lazima aonekane, maana ilikuwa eneo la wazi sana. Hongereni kwa kazi, niliwasabahi wale vijana. Huyu nani Anko Dani? Aliuliza mtoto mmoja alikuwa akibembea kwenye mikono ya mmoja wa wale vijana tuliowatuma wakachukua watoto. Huyu ni mjomba na huyu ni shangazi, kwani mama na baba hawajakuambia? Kijana Dani alimuuliza yule mtoto. Hawajaniambia. Basi ufuateni wakawape pipi na biskuti, sawa? Au hamtaki midoli na magari? Aliuliza tena kijana wa pembeni kati ya wale tuliowatuma. Mimi nataka, walijibu wale watoto huku wakimkimbilia yule mwanamke jini na kumkumbatia miguuni. Kwa upande wangu nilijisikia furaha isiyo na kifani, yaani kazi inawezaje kuwa rahisi hivi? Ese, nilifurahi sana. Twende kwenye gari ile, aliwaonyesha wale watoto gari na kuanza kuondoka. Moyoni nilishangaa kidogo kwa vile gari tuliacha kule hotelini, lakini ikatufuata anyway. Nikaachana na mawazo hayo. Vipi, tunaelekea nyumbani au? Nilimuuliza baada ya kuingia garini na wale watoto. Kumbe, alijibu kifupi. Okay, sio shida, nilijibu huku nikiondoa gari kwa mwendo kasi, kwani nilifikiri wale vijana wanaweza kubadili mawazo yao na mambo yao yakaharibika. Tulitembea kwa zaidi ya kilomita 5 mpaka nilipolikaribia geti la nyumbani kwangu na tuliingiza gari ndani. Tangulia nikukute sebuleni, aliniambia yule mwanamke. Okay, nilijibu huku nikiteremka garini na kumwacha yule mwanamke na wale watoto. Nilipiga hatua kufuata mlango mkubwa wa kuingilia ndani ya jumba lile kubwa la kifahari ambalo nilipewa na mashetani. Nilipoufikia ulifunguliwa na mabinti wawili wazuri sana waliovaa nguo za kitumishi, utasema watumishi wa nyumba ya mfalme. Karibu ndani. Zilikuwa ni sauti mbili za mabinti warembo walionifanya nijihisi mwili ukichangamka. Asante, nilijibu kwa furaha huku nikielekea kwenye moja ya kiti kizuri cha thamani ya juu kilinakishiwa na dhahabu na almasi kukizunguka kiti kizima. Nilipofika nilijitupa juu yake na kukilalia, kwani nilijihisi uchovu. Madamu akiingia, mkimaliza kutoa kafara, basi itabidi uoge upumzike. Alikuwa ni mmoja wa wale wanawake walionifungulia mlango. Aisee, kumbe nimezungukwa na majini watupu humo, nilijiuliza mwenyewe moyoni. Ndiyo, ila sio wote, alisema yule mwanamke huku akitabasamu, na mimi nilishajua nilipoanga pale nilipowaza. Aha, kwani yupo wapi sasa? Niliuliza. Anaandaa kule chumba cha kafara, aliniambia, na mimi nikabaki namwangalia tu. Yaani hii kiboko, nimezingira kila kona ya nyumba hii na majini. Samahani dada, hivi na wewe ni jini? Nilimuuliza kupata uhakika kwa nilivyowaza. Ndiyo, alijibu huku akiachia kicheko kidogo. Sawa basi, kaendelea na kazi huko, nilimjibu kisha nikajilaza tena. Sawa, asante, alijibu na kuondoka.
Mbona unalala sasa? Alikuwa ni yule mwanamke jini niliyotoka naye kutafuta watoto wa kafara. Nilikuwa najipumzisha, si unajua mimi ni binadamu nachoka. Okay, nifuate alafu baadaye nitakufanyia maombi angalau uwe kama sisi. Usiwe unalalalala, sawa? Aliniambia huku akitabasamu. Sawa, kama inawezekana basi safi tu. Tangulia, alisema yule mwanamke baada ya kufungua mlango wa chumba cha kafara. Niliingia, lakini nilistuka kuona wale watoto wakiwa wanawaka moto. Hii ni nini sasa? Nilimuuliza yule mwanamke jini huku nikimtolea macho. Kuna nini? Aliuliza huku naye anaingia, na alipoona alikuwa kama mtu alishtuka. Hii balaa, wazazi wao ni wana maombi. Sasa hapa kuna shida. Shida gani sasa? Wazazi wao wamepata hisia kuwa hawa watoto hawapo salama. Naona wanafanya maombi ili wawe salama. Unajua, unaweza dhani ni utani, lakini maombi yote yakiombwa na binadamu kwa moyo, ukisikiwa na yule mkuu na anaagiza huyo mwombaji au mali ya mtu huyo kulindwa. Sasa matokeo yake ndio haya. Ndio maana nachukia mimi watu kuomba. Ah, aliongea mwanamke huku akiwa kama amekata tamaa. Basi mimi nguvu ndio zikaniishia kabisa. Nikaona hili ndo balaa gani tena. Itabidi utume askari wakapambane, maana hapa tutashindwa kazi. Askari? Una kichaa wewe? Nilimuuliza kwa mshangao kwamba niwete tena askari, hiyo sikujiloga mwenyewe tena. Kuwa na nidhamu basi, mimi sio binadamu mwenzako, namaanisha walinzi wa kijini. Wewe una uwezo huo wa kuwatuma angalau waende wakawazuie wazazi wao watoto waache kuomba kule. Oh, da, sorry sikujua. Mkuu wa majeshi ya kijini na kuamrisha njoo. Niliongea naye kupita dakika, kiumbe cha kutisha sana kilitokea mle ndani na chumba chote kujaa moshi wa kuzimu. Alikuwa na mwili wa nyoka mwekundu, kichwa cha binadamu chenye pembe ndefu sana, na mikononi alikuwa ameshika ngao ya dhahabu na upanga wa shaba, na kuamrisha uende ukawazuie wazazi wa watoto hawa kuacha mara moja kusali kabla hakujawa na matokeo mabaya sana kwao. Niliposema hivyo, yule jini alitoweka mbele yangu, na nilipogeuka kumwangalia yule mwanamke nilimuona akitabasamu. Aha, kweli wewe ni mwanaume, ukuchaguliwa kama bahati mbaya. Sasa twenzetu sebleni tukaangalie vita, alisema yule mwanamke na kufungua mlango. Kwanza nifuate, maana hii vita serious, alisema yule mwanamke, na mimi nikamfuata mpaka kwenye moja ya chumba cha kulala ambapo alifungua moja ya kabati kubwa na kutoa nguo zenye mfanano na nguo za kifalme ambazo alivaa, kisha akanipa na mimi za kwangu. Nikavaa kwa muonekano utasema mfalme na malkia. Kisha tukaenda sebleni ambapo tulikaa juu ya vile viti vya dhahabu kama vya kifalme, na wale watumishi wa kijini walikuja na kutuzunguka. Walikuwa kama wakifanya ibada kwa muda wa dakika 5. Baada ya kumaliza, walikaa chini ya zulia jekundu. Kisha yule mwanamke wa kijini iliyokuwa naye alinyoosha fimbo yake na kuelekea ukutani na kuniambia na mimi nifanye vile vile. Ghafla, katika hali isiyo ya kawaida, kitu kama kioo kilitokea ukutani, ikionyesha wale viumbe au maelfu ya askari wa kijini wakiwa wameshafika katika mtaa ambao wazazi wa wale watoto waliungana kuombea watoto wao. Walipokuwa juu ya lile anga, walibadili maumbo yao kulingana na nature ya mapambano walikuwa wakienda kukabiliana nayo. Waligeuka na kuwa kama moshi uliotanda juu ya anga. Walizunguka anga na lile eneo kwa zaidi ya nusu saa, na baadaye wingu zito jeusi lilianza kutanda angani. Unaweza sema mvua kubwa sana inaweza shuka, kwani mawingu yalikuwa yanatisha kiasi kwamba kivuli kizito kilikumba lile eneo na kulifanya kuwa na giza kama la saa 2 usiku. Watu waliwasha taa zao majumbani, kwani kulikuwa na giza sana na watu wengi Waliona wajikusanye ndani ya majumba yao, kwani hali ya hewa ilikuwa mbaya sana. Sasa yule mwanamke wa kijini alinyosha tena fimbo yake kuelekea kwenye ile TV ya kijini tuliokuwa tukitazama tukio zima, na katika hali isiyo ya kawaida alitoweka pale kwenye kiti chake na kuonekana juu ya mawingu yale meusi na mazito. Alikaa angani pale kwa zaidi ya dakika 10 akitazama dunia kwa chini. Lakini nilipotupa macho yangu kutazama ile TV, niliona watu wengi wamekusanyika eneo moja na wanashangaa. Nikahisi pale lazima yule mwanamke atakuwepo amedondoka pale. Alzuhra, nenda katazame pale, wala usifanye chochote, kaangalie kisha uniambie, nilimwambia mmoja wa mabinti wa kazi. Basi akatoweka pale ndani na mimi nikakaa kwenye kiti changu nikimfuatilia kutoka kwenye ile TV, na kweli alitoa pale dakika chache tu toka aondoke pale nyumbani. Alijipenyeza mbele za watu na kutokea mbele kidogo, kisha akageuka nyuma kama anaondoka, lakini ghafla akatoweka na sekunde chache akatokea mbele yangu. Ni madam yupo pale katika hali ya kutisha jamani, wale binadamu wanaweza mfunga daima kama ukoe, alisema yule mwanamke kwa hofu kubwa sana. Moto ulinzi wao ulirudishwa, lakini walipokata tamaa na kukimbia walipitishwa na kushauriwa na yule askari wetu. Hapo ndipo walipoharibu mambo, alieleza sana. Usio na wasiwasi, nilimpa moyo, kwani alionekana amekata tamaa ya kile alichokishuhudia. Nilinyanyuka kutoka pale kitini kwangu nikaelekea chumbani, nikachukua fimbo yenye umbo la nyoka yenye urefu wa rula ndogo. Nikarudi sebuleni, nikapiga goti moja chini na kuongea maneno ya makufuru, kisha nikajikuta nimetokea eneo lile, lakini juu kidogo hewani, kwani nilipanga nifanye tukio moja baya sana litakalowaachia wakazi wa pale historia ambayo haitokaa waisahau. Nilipoangalia vizuri kwenye lile kundi la watu, niliona baadhi ya vijana wakimiminia mafuta ya petroli yule mwanamke wa kijini. Nilitaka nifanye tukio, lakini nikaona anyway, ngoja nitazame kwanza kitakachotokea. Wataweza kweli au ndio wanajitafutia mabalaa? Mlio kundi kubwa la viumbe vya majini waliwasili upande ule wa anga nilipokuwa mimi nimesimama nikishuhudia kwanza nini kitamtokea yule mwanamke wa kijini, maana hata hivyo kuona mtu akifa kwangu ilikuwa kitu cha kuvutia sana. Nyie vipi? Nani kawaita? Nilihoji kwa ukali sana. Tumemwona madam yupo hatarini, ndio tumekuja kumsaidia, walijibu. Wakati anapambana nyie mlienda wapi? Niliwauliza. Tumemwona madam yupo hatarini. Nguvu iliyomwangusha madam ndio iliyotusambaratisha, lakini sisi tuliweza kukaa sawa kwa vile hatukuwa katika maumbo ya kibinadamu. Madam yeye alivaa umbo la kibinadamu, ndio maana yupo kwenye hali mbaya sana, walisema. Aya, sawa. Sasa msifanye chochote mpaka nitakapoambia nini mfanye, sawa? Nilisema hivyo kwa vile nilihofia kama watatumia mbinu ile ya kuleta giza, basi wale wana maombi na tutaangamiza. Niliamua kuteremka chini na nikaghairi kukaa tu nikimwacha yule mwanamke wa kijini achomwe pale chini. Nilipoikanyaga ardhi, nilitembea taratibu kufuata ule umati wa watu waliokuwa wakipiga kelele. Nilitazama juu, nikaona wale askari wa kijini wakiwa wananitazama. Niliwapa ishara kuwa baadhi yao wanifuate, na pale pale askari 100 wa kijini walikuwa na umbo la binadamu, lakini waliovalia mavazi ghali ya walinzi wa kifalme. Yaani mtu akikutazama lazima atajua mimi ni mfalme, nipo na walinzi wangu. Jamani, majini wenzake wanakuja, aliongea mwanamke mmoja akitahadharisha ule umati wa watu. Niliendelea kupiga hatua huku wale watu wote wakigeuka kututazama na hakuna hata mmoja aliyefikiria kutushambulia zaidi ya kurudi nyuma kwa woga na kwa haraka, wakimwacha yule mwanamke wa kijini akiwa amelala pale chini akiwa ameloa mafuta ya petroli, huku baadhi ya mapambo yake ya dhahabu akiwa amevuliwa na akiwa na majeraha makubwa sana aliungua kutokana na ile vita aliyopigana. Nilipomfikia niliinama nikambeba, kisha nikapiga goti moja chini huku nimemshikilia na kusema maneno Ya makufuru kama ilivyo mila yetu na kutoweka wazi wazi. Mimi na wale askari tulitoweka mbele ya wale wananchi na kufanya watimue mbio ovyo ovyo. Ukweli ni kuwa nilipopotea mbele yao, nilipaa eneo lile lile na kuitazama kwa umakini ile nyumba, kisha nikaondoka kwa kasi kwa nguvu ya upepo na kutokea nyumbani. Nilipofika nilimshusha yule mwanamke wa kijini na kumlaza juu ya zulia pale sebuleni. "Mbebe nifuate," aliniambia mtumishi mmoja wa kijini. Nilifanya kama alivyonishauri, ambapo nilimbeba wakampeleka mpaka kwenye moja ya chumba chenye mwanga hafifu, na ndani ya jumba hilo kulikuwa na joka kubwa sana limejiviriga na kututizama. "Mshushe kwa huyo joka kisha tutoke," alisema yule mwanamke, na mimi nikafanya tena kama alivyosema, lakini moyo wangu nilikuwa na mawazo yaliyonijia ghafla sana. Hivi humu ndani kuna vitu gani zaidi? Mbona hata sielewi hii nyumba? Nilimuuliza yule mtumishi wa kijini tukiwa tunatoka mle chumbani, maana sikufikiria kama kunaweza kukaa na chumba cha kutisha vile na ndani yake akawepo joka. "Vipo vingi tu, kwani wanaposema majumba makubwa yamebeba mengi wanamaanisha nini?" Aliuliza. "Jibu basi, kuna nini humu vya ziada? Maana sielewi, na wewe unaniuliza vitu ambavyo hata sielewi." Okay, ni hivi, huu msemo mimi nausikia tu, huwa siuelewi. Nilimwambia hivyo yule mtumishi. Aha, sawa, ipo hivi. Kwa sasa hivi huwezi ukamaliza ili jumba. Kiufupi, ili ni kasri la kishetani, ndiko maamuzi yote ya kuitawala Kenya kutoka huku, na kwa Afrika Mashariki lipo Tanzania, na kwa Afrika lipo Nigeria, na kwa dunia lipo Marekani, mji wa malaika waliopotea, Los Angeles, alieleza yule mtumishi na kunifanya nishtuke kidogo. Sasa kiongozi wake anayeongoza yuko wapi? Nilimuuliza. Si wewe hapo, huoni yote unayoyatenda na unatenda kwa amri zako, na wote ufuate unayosema na kupongeza unayotenda. Hata ushangai lile jeshi la ulinzi la Kenya nalo linakutii. Okay, namaanisha jeshi la kijini, aliongea yule mwanamke. Hata hivyo sema hujaanza sawasawa majukumu yako, lakini kwa siku moja tu umeonyesha wewe sio mtu wa mchezo, na ukiendelea hivi utapelekwa kwenye roji kuu kule Tanzania, aliongea yule mwanamke na kunifanya nishangae, kumbe shetani mwenyewe ndio mimi. Ayayaya, sio mchezo. Tulikaa toka muda ule mpaka saa 3 usiku nikiwa nimekaa kwenye kiti changu cha ufalme huku nikisomewa kitabu cha masharti na kanuni za kichawi na mmoja wa wazee walionitembelea muda mchache uliopita ili kunisindikiza kwenye lodge ya pale Kenya kumpandisha daraja mmoja wa wanachama wa dini ya kishetani na kupokea wanachama wapya ambao watalelewa kwa mahitaji maalum. Za muda huu ilikuwa ni sauti ya yule mwanamke wa kijini iliyonistua vibaya sana kutokana na kutokea katika mazingira tata. Uso ulikuwa mgonjwa wewe? Nilimuuliza. Kwani vipi? Hukutaka nipone? Aliuliza. Okay basi nijibu. Tuondokeni basi, muda unakwenda, alisema yule mwanamke. Basi wote kwa pamoja wakashikana mikono na kutoweka kutoka eneo lile na kutokea kwenye chumba kimoja chenye mwanga mkali mweupe sana. Tumefika Prince, walisema wale watu, na wote wakapiga magoti chini mbele yangu na mbele ya yule mwanamke. Prince mimi? Nilijikuta nikiuliza bila matarajio. Ndiyo, wewe Prince wa giza la Kenya, mwana wa ufalme wa kuzimu, alisema. Na mimi nikabaki namgeukia yule mwanamke wa kijini ambaye muda huu alikuwa akitabasamu aliponiona anashangaa. Uvue nguo uvae hizi, alisema yule mwanamke na kunipa nguo nyekundu sana, na yeye akavuavua haraka nguo zake na kuvaa joho jekundu kama alilonipa. Basi na mimi nikavua, kisha nikavaa nguo zile nyekundu na kujifunika na kofia zake. Kisha nikasikia kengele ndogo ikigongwa mle ndani. Na taratibu wale wazee waliokuja pamoja na yule mwanamke wao walitangulia mbele, huku wameshika kisu na bakuli kubwa, lakini kimavazi wao walivaa nguo nyeusi na kujifunika mpaka kichwani kwa kofia zao. The Prince of Kenya is here, Sauti ilisikika hivyo na watu wote kwenye ule ukumbi unaotisha waliinamisha vichwa vyao chini kama heshima. Walikuwa wamevaa kila mmoja mavazi meusi yenye msalaba uliogeukia chini, au tuseme yenye picha ya jeneza lenye msalaba, ila isipokuwa wale watu wapya nao walivaa nguo nyekundu yenye muonekano kama ya wale wenzao, na pia huyu alikuwa anapanda cheo naye alikuwa amevaa nguo nyekundu pia, ila yeye alikuwa upande tofauti na wenzake. Basi nilipanda mpaka juu eneo la sisi kukaa, ambapo kulikuwa na viti eneo lile. Nilikaa kwenye moja ya kiti kikubwa cheusi sana, kisha nikawa nasubiri utaratibu unavyokwenda. Lakini pale juu ya kama kwenye steji nilipanda mimi na yule mwanamke wa kijini tu, hakupaswa yoyote yule kupanda pale juu. Salamu za kumtukuza shetani zilikuwa zikiendelea na watu wakishangilia, huku mimi na yule mwanamke wa kijini tukiwa tumejifunika na ile mikofia mpaka usoni, huku tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu chini kwa vile tulikuwa na mavazi yale ya kishetani na nguvu za kishetani zilijaa kwetu. Najua hakuna alikuwa anatuona pale mbele isipokuwa wale wazee wachache waliokuwa wanaijua dini vizuri na malengo ya dini kwa ujumla, lakini wale waumini wa kawaida hawakuona mtu, ila waliambiwa tu kuwa tunaingia. Kwa waumini wa kawaida akitazama mbele ataona kiti cheusi na kile cha pembeni vikiwa vitupu na kuna moshi. Piteni mbele enyi watu wapya wa shetani, aliongea mshereheshaji kwa sauti ya juu sana na ya amri, na kuwafanya wale watu kusogea mbele mpaka mbele ile steji upande wenye kioo kikubwa. Walipofika, mimi na yule mwanamke wa kijini tulinyanyua vichwa vyetu kuwatizama vizuri. Sasa wale waumini wapya walikuwa muda ule wakiandaliwa meza na viti ili kutia saini ya kiapo na hati ya kifo kama watakwenda kinyume na masharti yetu, ikiwemo kutoa siri. Walipokaa walifanya kama walivyoamriwa, na baada ya hapo viti viliondolewa na wao kubaki wamesimama. Mnakubali kujiunga na mwana wa ufalme wa ulimwengu? Waliulizwa sasa kukili kwa vinywa vyao, na wao wakakubali. Mnakubali kumtii pia Prince of Kenya ambaye amepewa mamlaka na Lucifer mwenyewe? Waliulizwa na wao wakakubali. Mpo tayari kubeba matokeo yoyote kama mtajiendea kinyume na ufalme wa giza? Waliulizwa na wao wakakubali, na mimi nikawa na tabasamu huku nikimwangalia yule mwanamke. Basi yule mzee akageuka pale nilipokuwa nimekaa na kusema, wapokee hawa watu ewe Prince, waongoze, uwatawale na uwajalie wanayohitaji, alisema. Sawa. Je, watu hao wanahitaji nini kuja leo mbele yangu? Niliongea kwa sauti nzito na iliyosikika kutokea mbali, utazani nilikuwa mbali kweli, na sauti yangu ilitisha muda ule, kwani nilikuwa na sauti mbili tofauti zilizokuwa zikiongea muda ule, yaani yangu halisi na ile ya kishetani. Kwa hiyo ukisikia unaweza kusema ni mwangwi. Ombeni chochote mbele ya Prince atawapa, alieleza yule mzee. Tunaomba mali, utajiri na umaarufu, waliomba. Kingine? Niliuliza, kwani pale wewe ukiomba chochote lazima upate. Lakini hapo kwenye kingine walikuwa kimya, kila mtu akiwaza aombe nini. Basi mmoja alinifurahisha alipoomba apendwe na wanawake wote kila anapopita, lakini kwa kuwa lilikuwa ni ombi, basi alipata. Chochote mlichoomba mmepata, nilisema, na wote walipiga magoti mbele ya ile steji. Funikeni vichwa vyenu, aliwaambia yule mzee aliyekuwa akiwaongoza, na wao wakafanya hivyo. Sasa ni wakati wa kutoa kafara, enyi wanadamu mliomchagua baba yenu Shetani, alisema yule mwanamke wa kijini aliyekuwa pembeni yangu. Mbona walisema hakuna kafara? Aliuliza mmoja wa wale waliokuwa wakipokelewa kwenye ile lodge. Loji zima lilijaa vicheko, hata mimi nilicheka, ikabidi nimwambie, mwanadamu, Hakuna upendo bila kafara. Wewe umempenda shetani, mwonyeshe unavyompenda. Njoo mwanangu, nipe kile ukipendacho, nikupe unachokipenda pia, nilisema. Mtoe yule umpendaye sana kuonyesha upendo wako usio na kipimo kwa shetani, na yeye atakupa utajiri usio na kipimo. Shetani sio mchoyo na hawezi kukudhulumu. Aliingia yule mwanamke wa kijini. Walipewa kila mmoja kisu na mmoja mmoja walikuwa wakikisogelea kile kioo na kutaja watu wao wanaowapenda, kisha wakawachoma pale kwenye kioo ambapo ndugu yake anakuwa ametokea. Sherehe ilienda vizuri kabisa, tulimaliza vizuri, ila tulikubaliana Ijumaa ya tarehe 9 ni lazima tukutane saa 6 usiku tukiwa na kazi maalum. Unaweza kwenda kujipumzisha, alisema yule mwanamke wa kijini baada ya kutoka kwenye lodge la kishetani. Sawa, na wewe ukajipumzishe pia, nilijibu huku nikipiga hatua kukifuata chumba nilichoonyeshwa kuwa nitalala mle. Sisi huwa hatulali humu ndani, unailala ni wewe peke yako, alinijibu yule mwanamke wa kijini na kunifanya nisimame kwanza. Sasa mnafanya nini usiku wote huu? Niliuliza nikimgeukia. Tunaenda kuzimu kupanga mipango ya siri, alisema. Siri ipi? Nilimuuliza. Hapana kalale, wewe ni binadamu, mengine kujua haitawezekana. Isiwezekane kivipi? Na wakati tunafanya kila kitu pamoja, vipi tena tunaanza kutengana? Nilisema hayo kwa lengo la kutaka kujua tu anachofanya. Una kifua wewe? Aliuliza. Ndio, ninacho. Basi nifuate. Nilimfuata tukaingia ndani ya moja ya chumba ambamo ndani yake kuna viumbe vinatisha sana. Walikuwa wekundu kama damu na wembamba sana. Walikuwa hawana nguo wala hawana jinsia kama binadamu. Walikuwa na jicho moja katikati na kipanda uso na mikono miembamba yenye kucha ndefu kama za tai. Miguuni ilikuwa kama desturi yao, walikuwa na kwato, na puani walikuwa na tundu moja, nalo lilikuwa kama tundu la fuvu la mtu. Walikuwa na meno marefu kama ya simba. Walipotuona tumeingia, walirudi nyuma wote, wakawa wanatutizama. Fungueni mlango enyi mashetani wekundu, alisema yule mwanamke wa kijini, na mimi hapo ndio nikafahamu kuwa wale ndio Red Devil. Mlango ulifunguliwa kutokea chini ambako kulikuwa kunafuka moshi mzito sana, kama kule chini kuna moshi. Sasa ndio tunaenda wapi? Niliuliza, maana niliona pale hapapitiki na atapita nani kwenye moto. Hiyo ndiyo njia, na huo unaogopa ni moshi wa kuzimu, lakini kwa sasa usijali, hauna shida, labda baadaye, alisema yule mwanamke. Baadaye kivipi? Wakati wa kurudi au? Niliuliza. Hapana bwana, tuachane na hayo, alisema yule mwanamke na kuingia mle ndani, na mimi nikifuata kwa nyuma. Tulipoingia tulijikuta tukielea juu kwa muda wa kama dakika 30 na baadaye kutua eneo utulivu lililotulia sana. Unaliona ile jengo refu? Alisema yule mwanamke. Ndiyo, naliona. Mbona lipo hivyo? Nilisema, maana lilikuwa kimuonekano ni jengo, lakini ukilitazama tena ni kama mtu, yaani halikueleweka ni kitu gani, maana lilikuwa likibadilika badilika. Hiyo nyumba ndimo baadhi ya watu fulani ambao hawataki kujiunga na dini yetu, ila wanataka miujiza, huja hapa kupokea hizo nguvu. Sasa nifuate, alisema tena, na mimi nikawa namfuata. Baada kama ya hatua kadhaa, nilishangaa kuona joka kubwa likiwa mbele yetu. Nikisema kubwa namaanisha kubwa kweli kweli. Basi ilinibidi nisimame tu nikilitazama. Ngoja baada ya muda atafungua mdomo wake na yeye atatupeleka mpaka ukumbini, maana wenzangu wameshawasili, alisema yule mwanamke. Na kweli baada ya hizo dakika akafungua mdomo na sisi Tukaingia kama tunaingia pangoni, na kisha akaufunga mlango. Nilitarajia kuona giza mle ndani, lakini mambo yalikuwa ni tofauti na mategemeo yangu, kwani miale ya moto ilikuwa ikiangaza mle ndani ya mdomo wa lile joka. Utasema tumboni mwake unawaka moto. Usishangae, huyu sio nyoka wa kawaida, alinieleza yule mwanamke wa kijini. Ni jini na yeye? Niliuliza. Ndiyo, ila yeye yupo kwenye sekta ya usafirishaji, alisema. Ha? Kwa hiyo sekta ya usafirishaji wewe mwenyewe ndio unakuwa msafirishaji? Ndiyo, huko sio kama huko duniani. Mtu akipewa nafasi basi ni mapumziko kwake badala ya wajibu, alisema yule mwanamke. Sawa. Niliishia hapo baada ya kuona mdomo wa lile joka unafunguka. Tumefika? Niliuliza. Hapana, ila nahisi kuna shida, alisema yule mwanamke wa kijini. Shida kivipi? Niliuliza. Tutoke kwanza, alisema yule mwanamke. Tulitoka nje, lakini nilishtuka baada ya kuona moto ukitoka juu unashuka chini. Tukimbie, tukimbie, nilisema baada ya kuona hali sio nzuri. Hapana, usijaribu kukimbia, tulia hapo, ngoja tuone kitakachotokea, alisema yule mwanamke wa kijini. Moto ule ulikuja kwa nguvu ya ajabu na kuingia chini ya shimo lililokuwa mbele yetu na kurudi juu kwa kasi ile ile na kusababisha wote kutupwa pembeni. Maana ule moto ulikuja kwa nguvu ya ajabu ambayo ilitutawanya wote tuliokuwa tukishangaa. Amekombolewa tayari, alisema yule mwanamke wa kijini kwa masikitiko. Nani? Niliuliza huku nikinyanyua kutoka pale chini nilipokuwa nimetupwa mimi na viumbe waliokuwa kule chini. Acha, sio muhimu kwa sasa, alisema yule mwanamke wa kijini akiwa amejilaza pale chini. Alionekana amekata tamaa sana kwa kile kilichokuwa kimetokea. Mbona unaonekana umefadhaika sana? Niliuliza ili nione atajibu nini. Alikuwa ni muhimu, lakini kabla hatujaja kumjadili namna ya kumtumia Bwana wa roho zote, ametuma nguvu imwokoe. Da, tumepoteza hapa, aliongea kwa masikitiko makubwa sana. Na nilipotupa macho kutazama kila upande, niliona pia wale viumbe wa kuzimu wakiwa wamekaa chini huku wamejiinamia, na kunifanya na mimi kuwa na hamu ya kujua ni nani aliyetawaliwa hapa na alikuwa ana umuhimu gani hadi asababishe huzuni kutawala huko kuzimu. Twende basi huko kikaoni, muda si unaenda. Nilisema hivyo maana nilijua nikifika huko ukumbini ningejua nini kinaendelea, maana nilijua swala lile lazima lingejadiliwa kikaoni mle. Turudi tu duniani, alisema yule mwanamke wa kijini huku akijinyanyua. Kwa hiyo kikao hakipo? Niliuliza. Ndiyo, sasa hapa tutajadili nini? Kwanza tukio, pili ajenda iliyotakiwa kujadiliwa, nilisema, maana nilikuwa na hamu ya kuwajua vizuri mashetani. Hapa sio duniani, kama kitu kikitokea unaweza kutafuta njia ya kukitatua, huku tatizo likitokea ujue lipo nje ya uwezo wetu na halina njia ya kurekebishika, kama ambavyo tulikosea tulipokuwa mbinguni na hakuna njia ya kupona, basi ujue hata ili likitokea ujue hakuna njia. Kama ukijitia na uchungu sana, kama ni mwanadamu ujue umekufa, na kama ni shetani ujue unafungwa kwenye giza la kiroho maisha yako yote ukisubiri ili siku. Na kuhusu ajenda, ndio hiyo iliyoondolewa mbele ya macho yetu wote, na usiniulize alitolewa vipi, maana umeona, alisema yule mwanamke wa kijini, na kunifanya nibaki na shangaa tu. Huyu bwana wa roho zote anatisha sana, maana kilichotokea ni hatari tupu. Tulitembea hatua kama 10, kisha wazo likanijia kuhusu wale watoto wa wana maombi tuliochukua kwa ajili ya kafara.
Vipi kuhusu wale watoto kule nyumbani? Nilimuuliza. Nyumba ipi yenye watoto? Aliuliza kwa kushangaa. He? Unashangaa na kuniuliza wapi kwenye watoto? Kwani umesahau kilichotokea leo mchana? Na mimi nilieleza kwa njia ya swali huku nikimshangaa. Kama kuna watoto nyumbani, ngoja tukawaone, aliongea yule mwanamke wa kijini na kunifanya nibaki na mshangao. Au kile kichapo alichokipata pale kwenye mapigano kimemuondolea kumbukumbu vizuri nini? Niliwaza mwenyewe. Mimi kumbukumbu ninazo vizuri, ila nataka na mimi nikaone hao watoto, alijibu yule mwanamke wa kijini akijibiza mawazo yangu. Niliguna baada ya kuona amegundua mawazo yangu. Tulitembea kwa umbali fulani kisha tukashikana mikono na kuanza kupaa taratibu tukirudi duniani. Tulipofika umbali kama mita 100 toka kwenye ardhi ya kuzimu, tuliongeza kasi na ghafla tukajikuta nje ya lango ambalo lilifunguliwa na wale mashetani wekundu. Twende tukawaone hao watoto, alisema yule mwanamke wa kijini. Okay, twende kule kwenye kile chumba, nilisema na kuanza kuelekea mle chumbani. Vipi, mbona unashangaa? Aliuliza yule mwanamke wa kijini baada ya kuona nimepigwa na butwa kushangaa kile kilichokuwa kule ndani. Ina maana hawa watoto waliondolewa humu ndani? Niliuliza. Yaani mambo yote yale ulitegemea wakute humu ndani kama wewe nani? Alinijibu hivyo, lakini sikupendezwa na namna alivyokuwa akinijibu. Nilijua huenda mambo yaliyotokea kule ndio maana kajikela. Naenda zangu kulala, wewe kawange, nilijibu na mimi kwa hasira, maana alinikela kwa majibu yake. Unaniambiaje? Aliuliza. Umesikia, acha kiburi basi, nikajibu huku naingia zangu chumbani. Alisonya kwa hasira, lakini wala hata sikugeuka. Nikaingia chumbani na kujirusha kitandani. Haikupita dakika, usingizi ulinipitia, maana nilikuwa nimechoka sana. Mpaka sasa hivi unalala, amka unywe chai, alisema yule mwanamke wa kijini na kunistua kutoka usingizini. Oh, za asubuhi, nilimsalimia. Mbaya kiasi. Kuna mtu analeta mchezo kati ya wale wanachama wapya. Mmoja analeta utani, anasahau kiapo chake, alisema yule mwanamke. Nani huyo? Na kwani nikafanyaje? Niliuliza. Amekula kiapo chake usiku wa kuamkia leo. Amekusanya wachungaji akidai kuwa amebadilika, na mbaya zaidi wamekubaliana kutoa ushuhuda kwenye kanisa la kesho kwenye ibada ya jioni, alisema yule mwanamke wa kijini huku akinitazama usoni. Nini? Niliuliza kwa hamaki, kwani niliona kijana ana mpango wa kunipanda kichwani. Ndio hivyo, alijibu yule mwanamke wa kijini. Nilisimama kwa hasira nikapiga goti kama ilivyo kawaida, nikaongea maneno ya kufuru kuu, kisha nikatoweka kutoka mle ndani. Sasa ndio unafanyaje? Alisema yule mwanamke wa kijini baada ya kutokea nyuma yangu ndani ya lodge. Nataka nimfuate huyu mjinga, hawezi tupanda kichwani hivi, nilisema kwa jazba. Usijali, swala lake Lucifer mwenyewe kaliona. Ataagiza nguvu zaidi na baadaye utaiongoza hiyo nguvu huko kwenye ibada yao watakayoifanya, na nafikiri wataifurahia, maana wamekoroga na huyo mpuuzi akitiwa mikononi itabidi achinjwe mbele ya memba wa hii lodge, alisema yule mwanamke kijini na kuja kunishika mkono, na mara tukatokea nyumbani. Kunywa kwanza chai, alafu punguza hasira, maana ukiwa na hasira utashindwa kuwa na maamuzi mazuri, aliongea yule mwanamke wa kijini. Nikabaki na mshangaa, toka lini mashetani yakaimiza mtu asiwe na hasira? Wewe kunywa chai, usiwaze sana, alijibu mawazo yangu yule mwanamke wa kijini, kisha akaniaga natoka mara moja, hata ukawia kurudi, kisha akatoweka. Nilimaliza kunywa chai, nikaoga, nikatoka nje kwenye bustani nzuri ya maua, nikaenda kukaa chini ya mti huku nikisoma kitabu cha kishetani na mashujaa wa kishetani. Nilikaa pale mpaka Nilipoitwa kuwa chakula cha mchana tayari, nilikula, lakini ajabu yule mwanamke wa kijini hakuwepo bado nyumbani. Moyoni nilianza kuingiwa na hofu, huenda amekumbana na wana maombi au mtu anayesali akawa kwenye matatizo. Hili jini lipo wapi lakini? Nilijiuliza mwenyewe. Mimi hapa. Alitokea yule mwanamke wa kijini nyuma yangu. Ulikuwa wapi wewe? Niliuliza kwa ukali kiasi, kwani mimi mtu kunifanya nimhofie huwa sipendi kabisa. Nilienda kufuatilia wale wachungaji na yule kijana, alisema. Haya, umegundua nini sasa? Sikwenda ili nigundue kitu, ila nilitaka kufuatilia mienendo yao wote ili baadaye saa 11 wakikutana tuonyeshe nguvu, alisema yule mwanamke. Sasa ungesema ungechelewa basi, maana nikajua tayari huenda ushakutwa na tatizo huko. Matatizo ni kawaida, ila mimi usinihofie sana, siwezi kufa, alisema yule mwanamke wa kijini. Basi tulikaa tukipiga stori za kawaida mpaka pale tulipoona nyumba inatikisika kama kuna tetemeko kubwa. Ni nini hii? Nilijisemea huku nikijinyanyua kwa tabu, nikitaka nikimbie nje kukwepa kudondokewa na nyumba. Usijali, tulia tu, hizo ni nguvu tayari zimetumwa, kwa hiyo ngoja kutulie kisha unifuate, alisema yule mwanamke wa kijini. Na baada kama ya nusu saa hivi kukatulia, na yule mwanamke wa kijini alinyanyuka na kunipa ishara nimfuate. Nikamfuata mpaka ndani ya chumba kimoja kilichokuwa mle ndani. Tulipoingia nilishangaa kidogo kuona kila kitu mle ndani ni chekundu, kuanzia kuta hadi sakafu na vyote vilivyokuwepo kule ndani. Vua hizo nguo zako, vaa hizi, alisema yule mwanamke wa kijini huku akinipa nguo nyekundu sana ambazo zipo kama joho fulani, lakini huo ni muonekano tu, lakini kulivaa ni kama valoli, lakini ukinitazama ni kama nimevaa joho. Hii ni nguo ya namna gani? Niliuliza. Hii ni nguo ya ushindi, nguo ya nguvu ambayo huvaliwa siku za hatari kubwa sana kwa ajili ya vita kubwa, na kwa vile wale wachungaji hawana nguvu sana, basi leo wataifurahia nguvu yetu. Wao ni watu wa nia mbili, basi watajutia kupita kwenye njia iliyofungwa, alisema yule mwanamke wa kijini. Basi nilivaa, nikavaa na viatu vilivyoundwa kwa ngozi ya binadamu na ya nyoka. Kwa mwonekano viatu hivi vilikuwa kama buti za askari, ila tofauti ya hizi buti ni kuwa hazina sori. Kiufupi kiatu kizima kilikuwa kama nimevaa soksi tu. Vaa hichi kitambaa, alisema yule mwanamke wa kijini. Mbona kina matusi matupu? Nilimuuliza yule mwanamke. Ndiyo, kwani yule mnyama umemsahau? Yule aliyevaa vilemba vya makufuru? Nimekumbuka. Basi yule aliruhusiwa kupigana vita juu ya watu wa yule mkuu na kuwashinda. Alipewa mamlaka juu ya kila kabila, ukoo, lugha na taifa. Wote waishio duniani watamwabudu, isipokuwa tu wale ambao majina yao yameandikwa tangu mwanzo wa ulimwengu katika kitabu cha yule mkombozi wao. Basi aliye na masikio na asikie. Yule aliyepangiwa kuchukuliwa mateka lazima atatekwa, wakuuao kwa upanga atauawa kwa upanga. Hivyo watu wa yule mkuu wanapaswa wawe na uvumilivu na imani. Beba na hii, alisema yule mwanamke wa kijini huku akinipa fimbo ya dhahabu ambayo nilijua kazi yake. Haya, tutoke, alisema baada ya yeye kuvaa kama mimi. Tulitoka nje. Nilichokiona uzalendo ulinishinda. Nilitamani kurudi ndani kwa uoga. Kulikuwa na watu kama maiti, walikuwa wameviligwa sanda mwili mzima hadi usoni. Hakuna kilichokuwa kikionekana zaidi ya macho ambayo yalikuwa yanawaka moto. Kila saa walikuwa wakitoa sauti za ngurumo za kutisha, na nyuma yao kulikuwa na mikia kila mmoja. Tuondoke, wanatusubiri sisi hao, alisema yule mwanamke wa kijini.
Mbona wanatisha sana? Achana na hayo, wewe hupaswi kuogopa. Haya, tuondokeni jamani, nilisema huku nikijikaza kama mwanaume, lakini wale viumbe walinitisha sana, maana toka mdogo naogopa sana viumbe wanaonekana hivi. Walianza wao kuondoka kwa kasi ya ajabu na kusababisha upepo kuvuma sana eneo la pale nyumbani, na kila walikokuwa wakipita walisababisha vumbi na upepo mkali sana. Wakati wao wapo mbele, sisi tupo nyuma tunaofuata kwa kasi ile ile. Lakini moyoni nikiwaza namna ya kumfanya huyu kijana aliyetusaliti na kutaka kutoa siri zetu kama ushuhuda mbele ya waumini wenzake na mbele ya wachungaji. Unahisi ni kitu gani kitaendelea baada ya jeshi hili kubwa la shetani kufika katika kanisa ambalo aliyekuwa mwanachama wao anataka kutoa ushuhuda? Je, watafanikiwa kweli kushinda vita hii ama itakuwaje? Nikukaribisha sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu ya Tamaa Ilinipeleka katika Kisiwa cha Majini.